Bana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Tunazungumza kile ambacho kinaendelea, na hapa tunazungumzia trending story ambazo zinakika katika mitandao ya kijamii, na sisi tunakuwa tunaongea hapa na chuma cha Mjerumani kwa ajili ya kuweza kupata update zake, kipi ambacho anakizungumza. Point ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma, ambao wanakukaribisha sana kwa msimu huu wa sikukuu. Tuko katika msimu wa sikukuu Eid el-Fitri na Pasaka. Kwa hiyo unahitaji kuenjoy wewe na familia yako, lakini umefika Dodoma unahitaji sehemu ambayo utapata accommodation nzuri, basi Brand Hotel wanakukaribisha sana sana siku ya leo, ambapo utapata pale chakula kizuri, pia African food pamoja na international food. Brand Hotel wanakukaribisha sana, pia wana kumbi mbalimbali kwa ajili ya mikutano pamoja na vikao. Lakini kwa wale ambao wanahitaji vinywaji, sasa pale Brand Hotel, kwa wale ambao watumiaji wa cocktail, mocktail, basi karibuni sana. Na Eid el-Fitri hii bwana, kunakuwa na pool party ambayo imeandaliwa pale. Pita katika page yao @brand_hotel. Chuma cha Mjerumani bwana, kuna mwamba wa Lusaka Chama tangu arejea, baadhi ya mashabiki wanasema hawaelewi kile ambacho kinachoendelea kwa Chama. Yaani kuna ile quality ambayo wameitegemea kwa Chama hawaioni kwa hivi sasa. Wewe nini ambacho unakiona chuma cha Mjerumani?
Mimi ukiniambia mchezaji ambaye ninamheshimu katika miaka 8 hivi karibuni, Chama ni miongoni mwao. Chama kwa level yake katika ligi yetu ametoa mchango mkubwa sana, na ni mchezaji ambaye anapaswa kupewa heshima, ima akiwa ndani ya Simba au hayuko ndani ya Simba. Lakini Chama kwa sasa ukimwangalia ni mchezaji ambaye anahusika kwenye mikimbio mingi sana yenye faida ndani ya Simba sana, licha ya kuwa hajakuwa na mwenendo mzuri wa kuweza kuscore kama miaka ya nyuma wakati uko Simba. Lakini trip hii hata alipokuja, yani dereva wa Simba kwa sasa ni Chama, ila hajawa na mwenendo mzuri sana wa kuscore au kuasisti. Waliosababisha awe vile ni watu wa Simba wao wenyewe
Vipi?
kumtukana Chama. Chama afungi magoli au performance yake si nzuri sana, sio kwa sababu ya umri, ila yale matusi, wale influencer wa Simba wale influencer wa Simba ndio wamehusika kumtukana Chama, ndio maana yuko namna hii. Ukiniambia umri, Luka Modric ana miaka mingapi? Ronaldo. Sasa kumbe nini? Chama wamemharibu wao Simba wao wenyewe na viongozi wao walimkashifu. Yaani Chama akicheza uwanjani akifumba macho hivi anakuta zile kauli za kuambia yeye duka aliuza mechi, aliuza mechi, aliuza mechi, zinamuumiza Chama. Nakwambia
Sasa Chuma nataka kuniambia Chama anacheza Simba Sports Club anakuwa hayuko proud na pia hana furaha.
hana furaha Chama ndani ya Simba. Yes, Chama Simba hana furaha. Yaani akifumba macho hivi anaona matusi ya influencer wa Simba yale. Wewe duka, wewe toka tu acheti wetu, wewe duka. Viongozi wa Simba walihusika kumsema Chama kata na kwenda Yanga. Walisema hili ni duka. Walisema hafai tena kupitia kwa afisa habari wao. Mimi namheshimu sana Triple C Mwamba Lusaka sana. Yaani mimi namheshimu sana Chama kuliko watu wa Simba. Yes. Chama mimi namheshimu sana kuliko watu wa Simba wote. Wale influencer wamuombe msamaha. Na ili Chama awe bora, afisa habari amuombe msamaha Chama. Na viongozi.
Chuma nataka kuniambia Chama anachokicheza kwa sasa Simba ni anacheza makusudi, afunge, ascore makusudi, sio kwamba ni hali ya ligi vile ambavyo ilivyo.
Hapana, hapana, sio makusudi. Chama anazongwa zongwa na yale maneno ya yeye ni duka. Ndio kinachomsumbua Chama.
Maneno si ameshapita.
Sasa haiwezi kupita bila wewe kujua kama umemkosea Chama. Inabidi wewe ukaombe radhi. Hivi unajua kuna influencer wa Simba na baadhi ya viongozi wa Simba Chama hawezi kumwangalia usoni hivi, hawawezi. Unajua mtu ambaye anakusema siku nyingi sehemu nyingine huko, ukikutana naye hana ubavu wa kuangalia hivi. Ndio alivyo viongozi wa Simba. Hawana ubavu wa kumwangalia hivi Chama mwanzo mwenga. Hata afisa habari kwa mineno ile. Chama mineno ile ndio inayomuumiza. Huwezi kumuita Triple C Mwamba Lusaka duka, ni kumkosea heshima. Hili limeniliza sana awamu hii. Haiwezekani. Chama kinachomuumiza ni yale maneno ya kina Kisugu yale. Yale Kisugu inabidi muombe msamaha yule. Wakina DB 64 watu wa hovyo kabisa wale. Kina mchungaji wahuni wa muombe msamaha Chama. Wote wakina Dr. Mo wahuni watupu.
Unapoanza kumtuka hata mtoto wako, unapomnenea maneno mabaya yanaumbika. Hutaki kumwambia mwanao mbwa wewe, akiwa mbwa. Anaweza sio mbwa kiumnyama, lakini matendo yake kama mbwa. Ndo haya. Wote akina Mo, kina mchungaji wa huni kabisa.
Chama akiombwa msamaha mambo yatakuwa vizuri.
Chama akiomba msamaha anakuwa MVP msimu huu. Nakwambia Chama akiomba msamaha na viongozi wa Simba anakuwa MVP.
Kwa nini omba msamaha na mshahara analipwa kwa ajili ya kuitumikia Simba?
Kana simemtukana. Mshahara si makubaliano ya mkataba. Simemtukana.
Mshahara analipwa kuitumikia Simba.
Chama akiombwa msamaha na msemaji wao na wale influencer wa Simba wahuni wale, wakina JB kina nani wengine kina mchungaji wale. Chama anakuwa MVP msimu huu. Kwanza maana nimesikia mijadala mingi sana kuhusiana na mimi kuzungumza issue ya ratiba. Ukweli usiopingika, narudia tena. Simba ukitoa mechi ya dabi ya Kariakoo ya tarehe 1 ambayo amecheza na Yanga, mechi za ligi kuu amecheza mechi hizi mbili, si ndio? Wako kimataifa, wana mechi ya robo finali, si wote wametolewa? Aya, ukiniambia viporo hivyo, viporo viko kwa Yanga tu na Azam na Singida, Simba havipo, si ndio? Bado kuna double favor ambayo Simba wameipata. Wamekaa mechi mbili tangu amecheza mechi na Singida Black Stars, ndio amecheza jana. Alafu mtu atoka uchochoroni huko asema AMBOKILE una fact. We muuni kabisa wewe. Fact gani unanipa wewe ya kunishawishi mimi kwamba hiyo Simba ilikuwa inashiriki michuano ya kimataifa mpaka leo? Sio kweli. Unaelewa vizuri? Kwa maana yake nini? Kuna double favor Simba ambao wanaipata. Haya, hiyo hapo. Kalea miguu kambini, mechi imemuelemea jana. Na ukiangalia leo hii Simba inakwenda kuanza mzunguko wa pili wa ligi kuu wakati bado na viporo. Wale wahusika wake ambao wanaocheza nao wako wapi? Wako kimataifa. TRA yuko kimataifa. Coast iko kimataifa. Haya, leo Simba inakwenda kucheza mechi ya mzunguko wa pili na TRA kama mwenyeji Simba. Haijachezwa. Sina mbele iliahirishwa Arusha. Mwenyeji alikuwa TRA. Ile mechi imeahirishwa. Acheni tu kwa kweli. Ile mechi imeahirishwa, ile mechi. Simba inakuwa mwenyeji tarehe 22 na TRA Dar es Salaam saa 1. Alafu nakuja kutuambia unajua kipolo kitakuwa hadi kipolo chake tu. Nauliza swali, Coast wako kimataifa? Coast TRA wako kimataifa? Kwani kuifanya mechi ndio la kwanza shida inakuwa ni nini? Anyo wapangaji wa ratiba. Yaani ukiifanya mechi ile inakuwa ndio ya kwanza, TRA awe mwenyeji. Shida inakuwa ni nini? Kuna mazingira. Haya ndo maigizo aliyosema Magoli sasa haya. Haya ndo maigizo sasa. Kitendo cha ratiba, si ndio? Simba kuwa na mechi mbili za kumaliza mzunguko wa kwanza, leo kuanza raundi nyingine wakati hawa washiriki wake ambao ni vipolo hawapo michuano ya kimataifa. Haya ndo maigizo ambayo anayasema Magoli. Tukiacha maigizo haya, ligi inakuwa bora. Sasa nimeanza kumuelewa Magoli.
Hapo umeanza kumuelewa.
Kwenye hili namuelewa. Kwenye hili namuelewa Magoli. Haya ndo maigizo. Coast yupo kimataifa? TRA yupo kimataifa? Kwani ukisema Simba anamaliza ratiba yake hii tunakwenda duru la pili, kuna shida gani? Kuna shida gani? Sawa, ligi yetu iishe mwezi Mei, sawa, tuna mwezi wa 4 wote huo. Peleka back to back kama alivyompelekea Yanga. Kuna mechi ambazo Yanga Africans imecheza saa 68.
Saa 68 kivipi?
Yes. Yaani saa 68 mechi. Kwani hujui hicho kitu? Alafu kibaya, Yanga ilikuwa ya kwanza kucheza, si ndio? Ndio inakuwa ya kwanza tena kucheza, Simba acheza Jumapili.
Chama cha Mjerumani, neno kwa golikipa wa Simba, goli lilofungwa jana.
Golikipa wa Simba Kasari kwangu mimi ni golikipa mzuri. Simba anapaswa kumpa muda, sio golikipa mbaya. Mimi siwezi kuzungumza kihuni kwamba golikipa hafai. Hapana. Goli kama lile Jigika haikufungwa. Goli kama lile Manula haikufungwa. Yaani siwezi kasema golikipa wa Simba baada ya kufungwa lile goli eti ndo hafai. Hapana. Hapana. Migoli kama ile inapita cheko kwa anafungwa migoli kama ile. Edwin van der Sar.
Andika kama kumshusha vyoo golikipa.
Wazungumze tu ule uhalisia. Of course limekuwa ni goli ambalo kama amelisindikiza, timing yake haikuwa nzuri wakati ule mpira unapigwa. Lakini sio kusema kama ni golikipa hafai, hapana. Ninaheshimu ubora wa golikipa wa Simba. Mimi siwezi kumvunjia heshima yule golikipa. Hapana. Magoli kama yale ambayo yanafungwa mengi tu, licha kwa ni mara chache mara chache. Ukweli usiopingika, golikipa namba 1 nchini Tanzania ni Djigui Diarra. Hilo halina mjadala, hilo halina mjadala. Yaani hilo halina mjadala. Yaani namba 2, golikipa namba 2 kwa sasa.
Namba 2 kwa sasa
Namba 2 kwa sasa. Golikipa namba 2.
au Manula.
Namba 2 Manula, yes. Golikipa namba 2 Manula. Lakini golikipa namba 1 Tanzania Djigui Diarra. Djigui Diarra hatari ile sheke. Yule golikipa kweli. Huyo ni golikipa ambaye anaacha gumzo popote atakapokwenda. Maana najaribu kuangalia kuna save ambazo Djigui Diarra kazifanya angekuwa kasali kamba. Nikutajie hizo goli? Nikutajie.
Kila mtu anafahamu
Mechi ya Mbeya City, unakumbuka ile mechi? Ana act na kureact. Sawa, Mbeya City tunapoteza alama pale. Si ndio? Mechi ya TRA. Unaona ile shambulizi lile? Golikipa amchongo pale kamba. Mechi ya Simba na Yanga. Shambulizi la mwisho la Simba. Si ndio? Nabii Elie Mpanzu. Djigui Diarra kazima ile shambulizi na mechi inamalizika. Anaitwa Djigui Diarra. Yule ndiyo golikipa namba 1 Tanzania. Wote weka huko. Wote magolikipa ni mapambano ya utangulizi hao. Lakini golikipa namba 1 ni Djigui Diarra. Lingine. Wakati watu wanasifia kina Oura si kina Libasse, nilikuwa nawaangalia tu. Lakini ukweli usiopingika ndani ya Simba. Ukweli na uzungumza usiopingika ndani ya Simba. Maingizo ya dirisha dogo msimu huu hayajafikia ubora wa ingizo moja la Elie Mpanzu msimu uliopita dirisha dogo.
maingizo yote akina Aura, akina nani huyu Libasse.
Sheke, Elie Mpanzu mmoja, Libasse Gueye 6. Wako wote ndani ya Simba.
Mbona mnaambia quality ya Mpanzu ni kubwa kuliko akina Libasse?
Elie Mpanzu hakuna anayemfikia pale, attacking wote wa Simba hakuna anayemfikia. Yaani wachukua Libasse, Oura, Loemba huyo, sijui na nani, hakuna anayemfikia Elie Mpanzu. Dirisha kubwa linakuja, na wapeni breaking news. Dirisha kubwa linakuja. Ila Elie Mpanzu hakuna Oura amfikie Elie Mpanzu, nakwambia.
Breaking news ya dirisha kubwa ni ipi? Chuma cha
Ya Elie Mpanzu.
sasa propaganda.
Sio propaganda, nachokisema na kimaanisha. Narudia, mkopo unaweza ukawa hata miaka 20, lakini haimaanishi mkopo huwezi kuondoka. Sisemi anakwenda wapi, nimezungumza dirisha kubwa linakuja. Eli, lakini Elie Mpanzu, usajili wa dirisha dogo wake na Loemba bado anajitafuta, hamna kitu pale.
Sasa hiyo si ipo, hiyo AMBOKILE si ipo kote, hata tukiangalia kwa upande wa wananchi kuna ingizo kama la Pacome pale.
Asa Pacome kaingia leo. Pacome msimu wake wa 3.
Ndio katika misimu mitatu watu wanatoka wanaingia, wanatoka wanaingia.
Yes, huo ndio uhalisia. Pacome katika wote ambao wamekuja Yanga hakuna aliyemfikia. Katika misimu mitatu hakuna aliyemfikia. She Pacome burudani ya nchi. Pacome ndio X factor. Pacome ndiye MVP aliyedhulumiwa na kamati ya tuzo mpaka leo hii. Ameingia kwenye rekodi ya kudhulumiwa. Pacome Zouzoua. She Pacome ayo kwenye akili yake. Katulia. She Pacome hatari bwana. Sasa Pacome atakaje kukaa na Mpanzu yule.
Achia kodi.
Pacome akikaa na Mpanzu hivi. Upande huu. Sisemi kwamba Elie Mpanzu anakwenda Yanga, ila Pacome akikaa na Elie Mpanzu. Pacome burudani ya nchi. Ule ni utalii wa ndani. Zouzoua mfanisha nani? Zouzoua nchi hakuna kumlinganisha naye. Yeah.
Mimi nikushukuru sana bwana Chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE kwa time yako.
Hamna noma.
Yes bwana, tumezungumza mengi sana na Ibrahim Ambokile, chuma cha Mjerumani. Pointi ya msingi, comment yako tuachie hapo chini, subscribe YouTube channel yetu. E bana, udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, lakini pia mkoani wanatuma. Kwa hiyo unaweza ukaweka oda yako na mzigo wa kufikia vizuri kabisa. Kuna namba za simu ambazo zinapita hapo mwishoni, ndio namba ambazo unaweza kuwasiliana nazo, lakini pia kupitia Instagram wanapatikana kupitia @kp_auto_color. KP Auto Color wanauza rangi OG kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo utapata rangi mbalimbali kama 2K, NC, Hardener, Putty, zote kwa bei nafuu kabisa, lakini rangi zikiwa OG. Na kama wewe ni fundi wa magari au mpaka rangi magari, mmiliki wa gari au mmiliki wa garage, leo hii chagua rangi bora kabisa itakayokupa matokeo kutoka pale KP Auto Color. Hawa ndio mabingwa wa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta, tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki, chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.